Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Liberatus Barlow amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo limesababisha pia watu wengine watano kujeruhiwa. Esto Msanga ana taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Ya Bugando katika jiji la Mwanza ambako nimemkuta mbunge wa Ilemela Highness Kiwia akijiandaa kupata matibabu baada ya kile kinachodaiwa kuwa ni shambulio lililofanywa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo katika eneo la Ibanda, kata ya Kirumba, katika jiji hili la Mwanza. Nikamuuliza Kiwia nini kimemsibu.
Tunaelekea mbele tukakuta kuna gari nyingine vijana zaidi ya 20 nyeupe Land Cruiser inawashusha vijana, tukaipita. Baada ya kuipita tukasogea mbele tena zaidi, ile ilikuwa nyuma yetu ikazidi kutufuata, tulipogeuka. Katika hali hiyo nikawa na mashaka makubwa sana, nikapiga simu polisi kutaka msaada, msaada ambao kimsingi ulichelewa, haukuweza kuja kwa wakati, jambo lililonipelekea nimpigie simu mgombea wa kumpigia mbunge wa Ukerewe Salvatore Machemli ili aweze kuja kunipa msaada na Mheshimiwa Wenje. Basi wakaja moja kwa moja kwenye gari yangu wakaniambia kwamba nishuke kwenye gari, la sivyo wanachoma gari moto, wamenitafuta kwa muda mrefu sasa wamenipata. Naomba basi kama nataka kuniua nitoke basi mniue. Nikatoka, baada ya kufungua mlango tu alinibeba juu juu, wakiwa na mapanga, wakiwa na shoka na marungu. Na katika hali hiyo kwa kweli ndani ya dakika 5 niliweza kupoteza fahamu.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Kabwe Zito, ambaye alikuwepo hospitalini hapo, pia akaelezea tukio hilo.
Kama unafahamu ni kwamba usiku wa kuamkia uchaguzi huwa kunakuwa na kazi ya kusambaza mawakala kwenye vituo ili vituo vitakapofunguliwa waweze kuwepo katika vituo katika muda unaotakiwa, na ndio kazi ambayo mheshimiwa mbunge na wenzake walikuwa wanafanya kwa ajili ya kukagua na kuweza kuona hawa mawakala wetu wamefika katika vituo inavyotakiwa, na bahati mbaya ndio wakawa wamevamiwa.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Liberatus Barlow amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Usiku kulitokeza jambo ambalo halikuwa zuri. Polisi walipokea taarifa majira ya saa 7 za usiku, saa 7 kama dakika 20 hivi kwamba kuna tatizo eneo la Ibanda kule Kabuhoro, kwamba kuna wabunge watatu wako chini ya ulinzi.
Katika tukio hilo pia watu wengine watano akiwemo Haji Mkwande, Judith Madarau, Ivory Machimba, Jumanne Shaban na Ahmed Waziri walijeruhiwa. Esto Msanga, TBC, Mwanza.
Tayari wabunge hao Highness Kiwia wa jimbo la Ilemela na Salvatore Machemli wa jimbo la Ukerewe wamehamishiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa matibabu zaidi. Madaktari waliopokea wabunge hao ambao waliomba majina yao yahifadhiwe wameahidi kutoa taarifa zaidi kuhusu afya za wabunge hao hapo kesho. Na mtazamaji wa TBC1, mwisho wa habari za kitaifa, tupate mapumziko mafupi.